Ya Simba Steve Barker ambaye tuko naye hapa na Semfuko mchezaji kwa niaba ya wachezaji wa Simba naye pia atazungumza. Tutaanza na mwalimu kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Muembe Makumbi. Kocha wa Simba anasemaje kuhusiana na matayarisho ya kikosi cha Simba? Steve Barker, welcome Zanzibar. Know that you are not a guest in Zanzibar. So tomorrow you're going to play against Simba, against Muembe Makumbi City. So we want to hear about your preparation at all till now.
Yeah, first of all, thank you for all the welcoming that I've received since I've arrived in your beautiful country. It's an honor and a privilege to be here. Yes, most certainly looking forward to the match tomorrow. Preparations are going well. We've had some good training sessions since I've arrived with the team. So we prepared for the tournament. Wherever we play, we want to be competing to win cups. So our objective is to win the cup. But I do know that regardless of whoever you play, you have to respect the opponent. So we will respect our opponent that we are playing tomorrow, Muembe Makumbi. But yeah, preparation's gone well. Looking forward to seeing the players in match situations. It's an opportunity for me to get to know the players better under sort of competitive surroundings. So most certainly looking forward to it.
Bila shaka tumemsikia mwalimu Steve Barker akizungumzia kuelekea mchezo wa kesho. Na nafahamu kwamba ni mwalimu mpya wa Simba, kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni muhimu hata kuwajua wachezaji, lakini vile vile wanahitaji kupata matokeo na kadhalika pia. Kwa hiyo nadhani tumemfahamu vizuri. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wanahabari, kama mna swali kwa mwalimu wa Simba ambaye amezungumza punde hapa, kabla ya kuhamia kwa mchezaji Semfuko. Maswali kutoka kwenu wanahabari? Maswali kwa kocha wa Simba? Amefahamika vizuri? Hamna maswali? Coach, Simba Sports Club, how can you use this tournament to prepare your team against CAF Champions League?
Yes, a good question. Yes, it's a perfect opportunity for me to arrive at the club and to be able to have a tournament, to be able to be in camp together as a team. It affords me the opportunity to get to know the players really well. It affords me the opportunity to have good, solid sort of training sessions. It affords the opportunity to see the players in a competitive environment. So I think that it's just come at a perfect time, a perfect opportunity to start building, not obviously our first objective as a cup, but there are other objectives that we are working towards in preparing the team for some big matches, especially in the Champions League. But I'm always a firm believer. We know where we want to go to, but it's about taking it one day at a time, one match at a time. And so our focus is on everyday training, improving the team, making the team stronger, making the team more competitive. And I think this cup is a really good opportunity for that growth to happen.
Sawa. Sasa tutahamia kwa mchezaji wa Simba Semfuko, naye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wa Simba, wamejitayarishaje na wanatumiaje pia mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup kujiandaa na hata na mashindano mengine pia ambayo yako mbeleni. Semfuko, karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Zanzibar salama. Tumekuja Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mashindano, tumejiandaa vizuri na mwalimu. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya mwalimu ili tujue tunafanya nini kwenye mechi na tujue tunafika hatua gani kwenye mashindano haya. Kikubwa ni maelekezo ya mwalimu ni muhimu kwa kila mchezo, na kama sisi wachezaji tuko hapa kwa ajili ya kupambania Simba Sport Club. Kwa hiyo tunawakaribisha mashabiki wetu wa Simba Zanzibar wajitokeze kwa wingi katika mchezo wetu wa kesho.
Maswali?
Asante. Mimi naitwa Imani Abedi, mwandishi habari kutokea Daily Habari FM. Ningeomba kufahamu Kapteni kwamba kuhusiana na mchezo wa kesho. Muembe Makumbi hapa Zanzibar ni timu ambayo imekuwa na mashabiki wengi na imekuwa na hamasa kubwa. Pengine unadhani mmejiandaje hasa kwa ajili ya kukabiliana na zile hamasa na ile shamra shamra na zile furaha za Muembe Makumbi ili muweze yani kupata ushindi mchezo wa kesho? Lakini swali la pili Ningeomba kufahamu kupitia kwenu, Simba waliwahi kuchukua yaani kuwa mabingwa mara tatu kama sikosei, 2011, 15 na 22. Pengine je, mara hii wewe kama kapteni na wenzako pengine mmejipangaje kwa ajili ya kulitetea tena hili taji au ndo basi tena historia ndio imebaki vile vile?
Kikubwa kwanza Simba ni timu kubwa, kwa hiyo siwezi kuifananisha na Muembe Makumbi. Kwa hiyo sisi kama timu tuko hapa kuipambania klabu yetu ya Simba. Simba ishacheza mechi kubwa na mashindano makubwa, kwa hiyo Muembe Makumbi sidhani kwamba watatutoa kwenye mchezo, kwa sababu Simba ni timu kubwa na ishafanya mambo makubwa. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kutetea timu yetu na kupambania mechi tushinde, na tunahakikisha tunafika hatua nzuri katika mashindano ya Mapinduzi.
Swali lingine?
Yes, kwa majina naitwa Farid Magala kutokea Mkali FM. Kubwa zaidi mimi nilikuwa tamani kujua kwamba miongoni mwa wachezaji wa wengi wa kikosi cha Simba ambao wanaanza katika first 11 wapo katika timu zao za taifa, na nyinyi ambao mlikuwa hampati nafasi kubwa sana ya kucheza katika klabu ya Simba, hivi sasa kupitia tournament hii ya NMB Mapinduzi Cup, nyinyi kama wachezaji mna pressure namna gani kuelekea katika mashindano haya? Lakini pia swala la pili, tunaona mashabiki kwa muda mrefu hawajapata zile nderemo na vifijo za kunyanyua makwapa. Je, mnawaahidi nini wachezaji wenu katika mashindano haya?
Si kama wachezaji tuko hapa kuwapambania timu na tunapambania mashabiki zetu wapate furaha, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kushinda game. Tukishinda game nadhani mashabiki zetu wanafurahi. Kwa kama sio wachezaji ambao tupate nafasi hiyo hatutoi mchezoni, kwa sababu si ni wachezaji na tunatakiwa tupambane kila tunapopata nafasi au tunapokosa tunatakiwa tupambane. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wachezaji wenzetu na si pia kujiwakilisha vizuri ili tuweze kushinda game na tufate kufika kwenye final.
Sawa, tumekamilisha mazungumzo yetu na